Mungu ametenda nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Mimi namshukuru sana Mungu. Kweli sisi tulikuwa tumemkabidhi mtu shamba letu alitua tutunzie tu, sio kwamba tulimuuzia. Lakini ilifika mahali tulipoteza kabisa kumbukumbu kwamba kuna mahali tulishaachaga shamba letu muda wa miaka mingi tu. Tulipokuwa tumeanza kuabudu kwenye huduma hii ya kinabii, ndio kumbukumbu ikanijia kwamba mbona kuna mahali baba tuliachaga shamba letu, tulimkabidhi mtu tu alilimage, kwa nini tusilifuate tu shamba letu? Kweli naye babangu akaafiki kwamba ni kweli, tukaanza hatua za kulifuatilia shamba letu. Tulipokuwa tumefika kwa yule tuliomkabidhi, akasema mimi hamkunikabidhi, mliniuzia. Tukaambia kama tulikuuzia tuonyeshe basi dokumenti za mauziano. Akasema nitawaonyesha. Mwisho wa siku kumekucha kwa mtendaji, akasema tena mimi hamjanikabidhi wala hatujafanya biashara yoyote. Sasa inakuwaje? Akasema mimi tu ninachojua lile shamba ni la kwangu. Kwa hiyo maneno yake yakawa yanaenda mbele na kurudi nyuma. Hatimaye mimi nilivyokuwa nimerudi hapa, nikaja kumwambia nabii kwamba sisi tuna tatizo la shamba, na siku hiyo ilikuwa ni ibada ya udongo mahali hapa. Udongo ule wa upako ulivyokuwa umeombewa, nikaombewa na maji, akaniambia nenda tu mwanangu ukamwage maji na udongo utashinda tu na utakuja na shuhuda mahali hapa. Na kweli tulipokuwa tumerudi kule kwenye baraza la mgogoro, ikaonekana lile kesi tumeshinda na shamba limekuwa la kwetu.
Amen. Sikiliza vizuri, anasema hivi. Walikuwa wamedhulumiwa shamba miaka mingi, lakini alikuwa hakumbuki. Alikuwa hakumbuki. Ushuhuda wa kwanza huo. Kumbe kuna watu mnaweza mkadhulumiwa kitu afu mkafanyiwa uchawi ukasahau. Nilikutana mama kama huyo Dar es Salaam, alikuwa amenunua kiwanja miaka mingi, alafu anasema hata kiwanja aliponunulia hapa kumbuki na hana mpango kufuatilia. Na hii ni kawaida. Yaani kanunua kiwanja sehemu alafu akakitelekeza, anamwambia sasa mama kiwanja kiko wapi? Anasema hata kilipo sikijui. Baada ya maombi anapata kumbukumbu, anaenda kwenye kiwanja chake. Anafika yule anakuta mtu alishajenga pale. Huo ni aina fulani ya uchawi, kifungo unasahau mali. Kwa anasema alipofika hapa akakumbuka kwamba kuna sehemu kuna shamba lilikuwa ni kubwa, eka 30, si ndivyo mama? Eka 30. Just imagine unasahau eka 30, moja mpaka 30. Si kawaida, sivyo jamani? Baada ya maombi akakumbuka, wakaenda wakadai haki na wamepewa shamba lao. Unaambia nini watu inaongea kwa imani?
Mimi nasema hivi, watu tulioko mahali hapa tuamini tu, tutafunguliwa mambo yetu mengi. Na kama watu wengine wamekuwa na viimani vyao vidogo, unajua watu wengine wanataka paka waone picha ya Mungu ameshuka. Basi kama watakuwa hawaamini, waamini hata kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha nabii.
Anasema watu viimani vyao ni vidogo, wanataka ashuke Mungu na kofia ya kifalme kichwani. Anasema basi aminini maneno, hata kama hamuamini, basi aminini maneno ya miujiza na neno na ufundisho basi. Sema naipokea hiyo. Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wa mama.
Her name is Juliana Daudi. She said that she have a farm, but she was forgotten about it. But after coming here, also they have a conflict about that farm. But after coming here, she took anointing soil. She went and poured on it. After that, the case is over. Amen.